Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Watukufu Waislamu, ama baada ya Qur'ani nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin. Warzuqna fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin ya arhamar rahimin.
Amina ya Rabbi.
Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerudi katika uradi wetu. Tunauita uradi kwa sababu ndiyo jambo ambalo tumekubali kukandamiza nafsi zetu kwa ajili ya jambo hili. Naamini jambo hili sio jepesi, na lingekuwa ni jambo jepesi, nadhani mpaka kule barabarani kungekuwa kuna watu wanasikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalalu.
Na ndivyo binadamu walivyo. Hata wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza da'wa, Mwenyezi Mungu alimwambia, am tasaluhum ajra fahum min maghramin muthqalun, au kuna posho wanalipa hawa wakija, fahum min maghramin muthqalun. Sasa kutokana na ile gharama inakuwa kubwa, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema moto umezungukwa na mambo ya shahawati, lakini pepo imezungukwa na mambo ya makarihi. La taliju ila aljanna, huwezi kupita kuingia peponi illa bil makarihi, isipokuwa ukutane na mambo ya karaha. Na ukitaka kwenda motoni ni bishahawati, ni mambo yanayotamanisha tamanisha. Na kari aliyetusomea leo maneno ya Allah tabaraka wa taala ameanza kwa kusoma baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira. Aya ya 10 surati Naziat. Kwa wale wenye vitabu, aya namba 10 surati Naziat, ndipo tutakapoanza katika siku ya leo. Na Mwenyezi Mungu ameanza kutaja kauli za makafiri pale waliposema a inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi tunaweza tukarudishwa katika hali ya mwanzo. Alhafira halat alula. Yaquluna, wanasema a inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi inawezekana tukarudishwa katika hali ya mwanzo. A idha kunna idhaman nakhira, Tutakapokuwa ni mifupa iliyooza. An-nakhira bimaana albaliya. Katika fikra zao na uchakataji wa wao walihisi kwamba jambo la kurudishwa baada ya kuwa watu wamekuwa idhaman nakhira, mifupa iliyochakaa, wanaona ni jambo gumu sana. Qalu, wakaongeza kusema katika maneno yao ya kwamba tilka idhan karratun khasira, hakika mrejesho huo utakuwa ni mrejesho wenye hasara. Hivi sisi tunaweza tukarudishwa katika hali ya mwanzo, aidha kunna idhaman nakhira, tukisha kuwa ni mifupa iliyooza. Qalu, wakasema katika njia ya kukaidi kwamba ni jambo lisilowezekana, tilka idhan karratun khasira, bila shaka hayo yatakuwa ni marejeo yenye hasara. Kwa nini walisema karratun khasira? Leo binadamu amezoea kwamba gari linapokwenda bodi likirudi huwa halirudi kama lilivyokuwa mara ya kwanza. Nguo inapofanyiwa repair kwamba imeharibika ikapelekwa kwa fundi ikarudishwa, haiwezi kurudi kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Ala sabili almithal, jaribu kuchunguza watu waliovunjika mifupa wakaenda wakaungwa mahospitalini, mrejesho wa mkono au mguu uliounganishwa huwa haurudi kama ulivyokuwa mara ya kwanza. Sasa fikra zao za kibinadamu na maisha yao wakasema tilka idhan karratun khasira, hakika mrejesho huo utakuwa ni wa hovyo. Baadhi ya watu watakuwa wanatembea upande upande kama fuso limekata spring. Ndiyo maana ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, hayo bila shaka yatakuwa ni marejesho yenye hasara. Na mara nyingi unapotaka kufanya ibada za Mungu ukataka kwanza akili yako kwenye kila kitu ikubali, utajikuta unamkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mitume wenyewe alipowaleta aliwapa mambo tukhalifu ada, yanakubaliana na desturi ya binadamu, lakini yote ni kudhihirisha ukubwa wake. Mimi na wewe tuzungumze. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopewa mtihani wa kuambiwa kwamba tunataka mchana uondoke, usiku uje, mwezi uchomoze, uteremke, ukatike vipande viwili, kipande kimoja kiingie kwapa la kulia, kipande kingine kiingie kwapa la kushoto, halafu utoke usimame juu ya utosi ukushuhudie kwamba we ni mtume, kisha urudi pale ulipokuwa. Ni mambo ambayo tukhalifu ada, yanakataana na desturi ya binadamu. Sasa kuna mtu mwingine yeye mpaka akili yake ikubali kwamba mimi akili yangu haijakubali. Unajua mimi na akili sana, mpaka akili yangu ikikubali nitakubaliana na haya mambo. Sasa akili ya makafiri wa Maka ilikuwa inawaambia mtu atakapooza kurudishwa haiwezekani, kwa sababu anayeunganishwa tu mifupa huwa harudi kama alivyokuwa mwanzo. Na maneno haya Surati al-Isra aya ya 49 kwa wafuatiliaji wa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Waqalu, Mwenyezi Mungu anasema na wamesema makafiri, A idha kunna idhaman wa rufata a inna lamab'uthuna khalqan jadida qul kunu hijaratan au hadida au khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Surati al-Isra. Mwenyezi Mungu anasema waqalu, na walisema makafiri wa Maka kumwambia Mtume Muhammad, a idha kunna idhaman wa rufata, hivi tutakapokuwa mifupa na vipande vilivyosagika. Rufata ni vipande vilivyosagika. A inna lamab'uthuna khalqan jadida, hivi yawezekana sisi tukafufuliwa katika umbile jipya, yani tukawa wapya kama tulivyo? Qul, waambie Mtume Muhammad, kunu hijaratan au hadida, sio tu hivi mlivyo nyama, mkitaka chagueni, kunu hijaratan au hadida, muwe jiwe au chuma. Sio nyama tu, hata kama mngekuwa jiwe likasagwa, hili jambo linawezekana. Au hadida, au ama mkawa chuma kilichoyayushwa, jambo hili linawezekana. Au khalqan mimma yakburu fi, wajibu hivyo Mtume Muhammad, fasayaquluna man yu'iduna, watasema hivi nani sasa huyo anayeweza kuturudisha tukaamua kuwa chuma, tukaamua kuwa jiwe, au khalqan mimma yakburu fi sudurina, au tukachagua umbo moja kubwa sana tukawa kama ligodi zila fulani. Fasayaquluna man yu'iduna, watasema nani anaweza kuturudisha? Qul, waambie, alladhi fatarakum awwala marra, atakurudisheni yule aliyekuumbeni mara ya kwanza. Ukiwajibu hivyo watajifanya kama mataira fulani, hazitoshi. Fasayanghiduna ilaika ruusahum, watakutikisia vichwa kama vile wanaelewa. Na ndivyo tulivyo katika jamii. Unajua, mtu akisha kuwa na mambo yake ukaanza kumuhisi kwamba huyu hatuko pamoja, ukisema utamwona anafanya namna kukutia ule moyo kwamba tuko pamoja. Kumbe tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, kumbe shekhe hauko naye. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya makafiri wa Makka kwa Mtume Muhammad. Fasayunghiduna ilaika ruusahum, watakutikisia kichwa kama vile wamekuelewa. Wayakuluna, na watasema mataa huwa. Haya, hem tuambie hicho kiyama kitakuwa lini? Qul, waambie asa an yakuna qariba, bila shaka hicho kiyama kiko karibu mno. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, iqtarabati as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kimekurubia kiyama na mwezi ulikwisha fanyeje? Ulikwisha pasuka pale alipoombwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaomsifu Mtume wana maneno yao, wanasema na mwezi ulipasuka ikawa kugawanyika pande mbili kwa hakika, mbele ya tumwa Rasuli. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasuli salamu alayka, ya Habibi salamu alayka, salawatullahi alayka.
Iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar, kiyama kimesogea na mwezi ulikwisha pasuka. Na Qur'ani ikasema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao wanakiona kiyama kiko mbali, si tunakiona kiko karibu sana na wao. Sasa anaambiwa Mtume Muhammad, wakikuuliza mataa huwa, hiki kiyama ni lini? Qul, waambie asa an yakuna qariba, bila shaka hiki kiyama kiko karibu sana. Haya ndiyo mambo aliyopambana nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma riwaya ya Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, Abdillahi Ibni Abbas yeye anasema jaa al-As ibni Wa'il, alikuja kafiri mmoja anaitwa Al-As ibni Wa'il ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu kafiri kaja mpaka kwa Mtume. Anafika kwa Mtume, wa biyadihi azm, katika mkono wake kashika mfupa, kashika mfupa, tena mfupa wenyewe haili, umeoza. Jaa bi'azmin hail, kaja na mfupa umeoza. Fafatahahu biyadi, akaufikinya, yani akaupikicha ule, ukapukutika ule mfupa. Faqala ya Muhammad, akamwambia Mtume, ewe Muhammad. Baada ya kutoa ule mfano, na tujitahidi sana anapotajwa bwana mkubwa huyu basi tunamtakia rehema, Raghima anfu rajul dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Anamwambia Mtume, ya Muhammad, ayuhyi Allahu hadha ba'da ma ara, hivi Mwenyezi Mungu anaweza akauhuisha huu mfupa kwa namna ninavyoona mimi tayari ushachoka huu? Ayuhyi Allahu hadha ba'da ma ara, hivi inawezekana Mungu akaufufua huu na mimi ninavyouona tayari umekwisha oza? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Yabaathu Allah, Mungu atafufua. Thumma yumituka, acha huo mfupa na wewe atakufisha. Thumma yuhyika, kisha atakufufua. Thumma yudkhiluka nara, kisha atakupeleka motoni. Mtume alimjua tu kwamba huyu kaja si kwa lengo la kutafuta muongozo, kaja kufanya challenge na kuonyesha mimi sina maana. Mtume anamwambia huo mfupa Mwenyezi Mungu ataufufua, na wewe ipo siku atakufisha na atakupa uhai na atakupeleka wapi? Motoni. Hii ndio mitihani aliyokutana nayo Mtume Muhammad. Pale pale Mtume anatoa majibu. Jibril alayhi salamu anakuja kwa Mtume na maneno yanayosema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Surati Yasin, eh? Tuko pamoja? Mmeiona aya ngapi hiyo? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Aya ngapi? 77. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Awalam yara al-insan, hivi haoni huyu mwanadamu aliyekuja kuuliza kwa Mtume Muhammad, anna khalaqnahu, kwamba sisi tumemuumba, min nutfa, kutokana na tone la manii. Falyanzuri al-insanu mimma khuliqa, Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Atazame binadamu, mimma khuliqa, kaumbwa kutokana na nini? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa na maji yanayoruka. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, yanatoka mgongoni na kwenye matiti. Unapokuwa na ahali wako pia lazima ujue nikimshika wapi jambo linaenda, eh? Usiparamie paramie tu kwamba stesheni ya kutoa mbegu zake iko hapa. Soma Qur'an. Wewe umekalia tu kushika kisogo na shika kisogo kila siku. Vipi shekhe? Ukiambiwa kaa darasani utaki. Sasa vinatoka wapi? Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo. Yakhruju min baini sulbi, kwa mwanaume ni wapi? Mgongoni. Wataraib, kwa mwanamke ni kwenye matiti. Sasa surati Yasini, baada ya huyu Al-Asi ibn Wa'il anakuja kwa Mtume Muhammad na mfupa umeoza, anaupukuchua, anamwambia hivi, Mwenyezi Mungu anaweza kuurejesha huu kama ninavyouona? Mtume anamwambia huo ataufufua, na wewe atakufisha na kukupa uhai na kukupeleka motoni. Mtume haikupita muda, Qur'ani inashuka, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, anakuja na mifano kwetu, anasahau tulivyomuumba. Qala, anasema man yuhyi al'idhama, nani anaweza kuhuisha mfupa wa hiya ramim. Tuko pamoja eh? Tukianzia juu, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa, kwa ajili ya faida eh? Hivi haoni mwanadamu kwamba si tumemuumba kutokana na tone la manii? Fa idha huwa khasimun mubin, eti leo amekuwa ndiyo mkaidi, mgomvi wa wazi. Yani umetokana na manii halafu ni mgomvi kweli kweli. Wa daraba lana mathala, anakuja kwetu na mifano. Wa nasiya khalqa, anasahau maumbile yake yalivyokuwa tulivyomuanzisha. Qala, anakuja kuuliza man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, eti nani atauhuisha mfupa hali ya kuwa tayari umekwisha oza? Kul, mwambie yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atauhuisha yule ambaye ameuanzisha mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, naye kwa kila umbile analijua vizuri kwamba umbile hili nimekupa, ukitumia hivi utaharibikiwa hiki. Ndivyo ilivyo. Wewe Mwenyezi Mungu amekufanya rijali, ukijitia wewe shoga, kuna sehemu zinazotakiwa kufanya kazi hazitofanya kazi. Wa huwa bikulli khalqin alim. Rejea katika surati Taha ukitaka kumjua Allah tabaraka wa taala vizuri. Qala wa man rabbukuma ya Musa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Firaun alipofikiwa na Musa alayhi salam aliuliza, wa man rabbukuma ya Musa? Qala nabiyullah Musa akasema, rabbuna alladhi, Mola wetu ni ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu maumbile yake. Thumma hada, kisha akakionyesha matumizi. Thumma hada, kisha akakionyesha namna gani kiende. Nyoka amemuumba bila miguu, thumma hada, akamuonyesha we utatambaa. Jongoo kamuumba na miguu mingi, akamuonyesha utatumia yote hii kwenye kutembea. Lakini miguu hiyo ya jongoo ungepewa wewe ingekuwa fujo. Fujo.
A'ta kulla shay'in khalqahu, yani kila kitu kakipa maumbile yake, akatoa mwongozo. We ukienda ukatumia kinyume na hayo, leo kuna watu wanapata makansa ya koo, makansa. Tuzungumze lugha ya stara, wanazama. ACHENI KUZAMA shekhe, ACHENI KUZAMA. Kwa nini wamekataa maumbile ya Allah tabaraka wa taala? Naona kidogo vijana mmepigwa doro. ACHENI KUZAMA shekhe. Hivyo hivyo. Huu ndio ufundi wa Allah tabaraka wa taala. Hem, niambie, kama Mwenyezi Mungu angeuweka mdomo kwenye goti, unakata alafu unakula huko. Yaani hata haiji shekhe. Yaani hata haipendezi. Yaani Mwenyezi Mungu fundi sana. Sasa turudi katika maneno ya surati An-Nabai. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Wanasema hivi, sisi yawezekana tukarudishwa katika uhai wa mwanzo, a idha kunna idhaman nakhira, tutakapokuwa ni mifupa iliyochakaa. Qalu, wanasema tilka idhan karratun khasira, kwamba mrejesho huo utakuwa ni mrejesho wenye hasara. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sivyo hivyo, fa innama hiya zajratun wahida. Sheikh, nimekutoa kidogo. Tuko pamoja? Na tuko Naziati eh? Nimesema Nabai, afwan. Ndio uzuri wa kuwa pamoja. Sasa turudi katika surati Naziati. Mwenyezi Mungu anasema fa innama hiya zajratun wahida. Msidhani kwamba mimi nitasumbuka, ni kelele moja tu. Yaani nyinyi kuwa kama mlivyo, fa innama hiya zajratun wahida, si vinginevyo, hakika hiyo itakuwa ni kelele moja tu. Fa idhahum bisahira, wote mtakuwa juu ya ardhi. Asahira bimaana fawqa al-ardhi. Wala hutoanza kujiuliza kwamba hivi nimetengenezwa lini, hichi kichwa kimeunganishwa lini. Kisha Mwenyezi Mungu, tunagusa aya ya mbele kidogo, halafu tupate faida. Wa hal ataka hadithu Musa? Hal ataka eh? Tuongeza wao. Hal ataka hadithu Musa? Je, yamekufikia maongezi na habari za Nabiyullahi Musa? Hal ataka hadithu Musa? Hivi zimekufikia ewe Nabii Muhammad habari za Nabiyullahi Musa? Na kwa nini analetewa habari za Musa baada ya kutajwa kiyama, pakatajwa matukio ya kiyama, pakatajwa upinzani aliyokutana nao, halafu inakuja aya hal ataka hadithu Musa. Tamathala halu rasuli sallallahu alayhi wasallama ma'a qaumihi bihali Musa, imefanana hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa vile anavyokutana kutokana na maudhi na kero na maswali ya watu wake, kama vile alivyokutana nani? Nabiyullah Musa alayhi salam maa Firaun, pamoja na Firaun. Lengo na madhumuni ni nini? Kaletwa hapa Nabiyullah Musa liyahsula min dhikri qisati Musa tasliyatun lirrasul, ili atakapokumbuka mtume habari za Nabiyullah Musa apate liwazo kwamba kumbe hili jambo si mimi peke yangu, kumbe hili jambo liliwakuta na wenzangu. Kwa hiyo imeletwa hapa katika kiyama habari ya Nabiyullah Musa tasliyatun lirrasul, ili kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mauidha lilmushrikina, na iwe ni mawaidha kwa washirikina. Qur'an Surati Al-An'am aya ya 34. Quran Surati Al-An'am aya ya 34. Mwenyezi Mungu anasema walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Tuko sawa? Maneno yakiwa mazuri basi tufanye kama tulivyofanya leo. Msomaji kasoma Qur'ani vizuri akaletewa hadia hapa zawadi. Sio mnamcheki tu mtu.
Sallu ala nabi.
Kesho akisoma tena mlete mzigo. Kwa hiyo habari ya Nabiyullah Musa katika surati Naziat imekuja tasliyatun lirrasul, kwanza kumliwaza mtume wa mauidhatun lilmushrikin. Usije ukaona kwamba mbona Mungu anachanganya changanya mada, hajui kusimamia mada. Ni kumliwaza mtume kwamba na wenzio walikutana na haya. An'ami, Mwenyezi Mungu anasema walaqad kudhibat rusulun min qablika, walipingwa mitume waliokuwa kabla yako. Dawa ya kwanza ilikuwa ni nini? Fasabaru ala ma kudhibu, walifanya subira kwenye yale wanayopingwa. Hata wewe leo nyumbani kwako wakikubishia, hebu vumilia. Sio kila kitu watu wakikataa mtahama, mtahama, mtahama tu. Nyumba hii hamkujenga nyie. Fasabaru, walisubiri ala ma kudhibu, katika yale waliokadhibishwa kwayo, waudhu, na sio tu kukadhibishwa, waliudhiwa pia. Unapingwa halafu unaudhiwa, na hakuna kitu kibaya kama kuwaudhi wenzio. Kama huna sababu za kumuudhi mwenzio, hebu usimuudhi. Kama huna sababu za kutokumharibia siku mwenzio, usimharibie. Waudhu, mitume waliotangulia kabla yako ewe Muhammad waliudhiwa, hata atahum nasruna, mpaka ilipowafikia nusura yetu, mpaka ilipowafikia nusura yetu. Na nusura Mwenyezi Mungu huwa anajua namna gani anaileta. Nusura ya Mungu huwa inakuja kwa staili tofauti tofauti, na wakati mwingine nusura ya Mungu inakufikia mpaka kwanza uonje joto ya jiwe. Unajua kuna watu huwa wanafikiri kwamba mitihani ya Mungu huwa inaondoka kisimpo simpo tu, umekaa unakunywa kahawa. No, mpaka uonje joto ya jiwe. Hata atahum nasruna, mpaka ikawafikia nusura yetu. Wala mubaddila likalimati llah, wala hayupo atakayebadilisha maneno ya Mungu, wala hayupo atakayebadili ahadi ya Mungu. Wala mubaddila likalimati llah, kwamba nusura huwa lazima ije, hayupo mwenye kubadilisha hilo. Ukiona nusura haipo, haipo, kuna vitu haviko sawa kwako. Tunarudi tena kama tulivyoambia, ukiona unaomba nusura, nusura haiji, kuna vitu haviko sawa. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, hakika zimekuijia habari nyingi sana za mitume mbalimbali. Na ndivyo alivyonusuriwa Mtume Muhammad baada ya subira na kuvumilia maudhi, nusura ikaja. Hata wewe leo ukifanya subira ukavumilia maudhi, nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja. Si kwamba hawa waliokuwa wakimpinga mtume walikuwa hawajui kwamba mtume huyu ni mtume wa kweli. Si wote, wengine walikuwa wakijua, akiwemo Abu Jahal. Soma katika vita ya Badri iliyofanyika mwaka wa pili wa Hijiria. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Al-Akhnas ibn Shuraiq. Huyu alikuwa ni mmoja katika makafiri. Alienda mguu mosi mpaka kwa Abu Jahal. Alipofika akamwambia, ya Abul Hakam. Ndivyo alivyokuwa anamuita makafiri wenzie, yani mtu mwenye Bongo lililosimama. Ya Abal Hakam, ikhbirni an Muhammad, hem niambie kuhusu Muhammad. Wako chemba wawili, aswadiqun huwa am kadhibu, hivi Muhammad ni mkweli au muongo? Mimi napata tabu. Huyo Al-Akhnas ibn Shuraiq anamuuliza nani? Abu Jahal, hivi Muhammad ni muongo ni mkweli? Fa innahu laysa hahuna min Quraishin ghairi yasma'u kalamana, mimi naamini katika Makuraishi hayupo mwingine katika Makuraishi isipokuwa mimi tu na wewe. Hem, tujadili kuhusu huyu Muhammad. Nyeupe ibaki nyeupe, nyeusi ibaki nyeusi, brother, hem tujadili. Faqala Abu Jahali, Abu Jahali akamjibu akamwambia, waihaka, bwana bwana bwana, wallahi inna Muhammadan la sadiq, na kuapia Mungu tuko hawa, sijui unaona hata tuko hawa wawili, na sio kwamba hao unaowaona wenzetu ambao hawataki Uislamu hawaujui ukweli, baadhi yao wanajua. Ukikaa naye chemba atakwambia da brother, huku tumepigwa. Sasa anasema Abu Jahali kumwambia huyo Al-Akhnas ibn Shuraiq, Muhammad ni mkweli. Wama kadhaba Muhammadun qattu, haijawahi kutokea Muhammad akasema uongo tokea mimi namjua, hata siku moja tu eti katupiga changa la macho, hiyo mimi sijawahi, nimefuatilia. Anasema Abu Jahali, walakin idha dhahabat banu Qusay billiwai, ninachoogopa mimi hawa Bani Qusay, koo la Mtume Muhammad, wakichukua madaraka, wasiqai, na hicho kisima cha Zamzam kikawa kwenye mikono yao, walhijaba, na hii Alkaaba wakawa wao ndio wanaoivika shuka, funguo za msikiti mtukufu wanao wao. Sijui unasikia anavyosema Abu Jahali, ninachoogopa mimi hawa wakichukua madaraka hawa wakichukua madaraka hawa, kisima kikawa chini yao, msikiti ukawa chini yao, wanubua na utume wapate wao. Mbona watatuzidi mno? Sasa ili kunusuru haya tukatae, ili tuweze kunusuru haya tukatae. Lakini pamoja na juhudi zote, Mwenyezi Mungu anasema walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun, maneno yangu yalikwisha tangulia kwa waja wangu mitume kwamba vyovyote iwavyo lazima nusura kwao ipatikane. Pamoja na nguvu zote walizotumia kina Abu Jahali, kina Abi Lahabi, nusura ya Mungu ilifanyeje? Ilikuja. Matokeo yake Abu Jahali katika vita vya Badri, Vita vya Badri, si ndio tumesema mwaka wa pili wa Hijiria, vita vya Badri alikufa Abu Jahali, na baada ya siku 7 kufa Abu Jahali akafuatia kufa nani? Abu Lahabi. Tena Abu Lahabi yeye hakufia vitani, hakwenda Badri. Yule tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, si ndio huyo? Yeye hakwenda katika vita vya Badri. Na hapa kuna ufundi kidogo tunakumbushana ambao tunasoma soma Qur'an katika makharij al-hurufi. Wengi tunafeli tunapoitaja ta ambayo ni te. Ukitaka kuitaja vizuri shekhe, ujue kipimo kwamba tena ileta kama ilivyo, weka mkono hapa alafu itamke. Ukisikia pumzi te yako mbovu, ukisikia kuna kihewa kimepiga hapa, tabbat yada, unaelewa Shekhe Ramadhani? Ukisema ta ukasikia pumzi hiyo mbovu, rudi tena tabbat. Unaona lazima ubane ulimi juu katika kutamka atta, tabbat yada, tabbat yada, ta ta ta. Umeona?
Sema ja, mwingine anakuambia shehe hiyo hamna, ambia shehe hutaki tusalishe bwana, unataka usalishe wewe tu bwana. Lakini hapana, kuna vitu lazima tuviangalie. Unaweza ukamkuta kijana mdogo kasoma hivi vitu, halafu ukafanya vitu akabaki anakutazama. Yaani jamaa anasema tabbat yada. Haya bwana. Huyu jamaa anasema idha jaa. Umeona eh? Ni katika herufi ambazo hazitaki upepo ufanyeje? Utoke. Ni kama vile ta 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 was-samai wat-tariq. Sio tunaelewa eh? Wa ukisema wa umeongeza na nini? Na wao. Sio hivyo eh? Wa umeweka na wao hapo. Lakini ukisema was-samai wat-tariq, yani kwanza hujasikia hewa yake. Ukisema twa utasikia pumzi hapo. Na herufi gani nyingine labda huko? Eh? Dali eh. Tabbat yada da da da. Ukisema da da, weka ulimi juu. Kwa hiyo turudi katika habari kidogo, tulikuwa tunatia udambu udambu kidogo, tunaelekezana.
Yalla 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 yalla.
Tunaelekezana. Sasa huyu Abi Lahabi hakwenda katika vita vya nini? Vya Badri. Hakwenda katika vita vya Badri. Hakwenda katika vita vya Badri. Lakini mtihani aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, alipewa maradhi yanayoitwa al-adasa, maradhi ya ngozi. Tena wanasema watu wa wakati huo yalikuwa ni maradhu muudia, maradhi yenye kuambukiza. Mtu ukikaa naye jirani hivi tayari kakupa. Watoto wakamkimbia Abi Lahab. Na ndiyo tunahusiwa sana tuwape ilmu ya secular watoto, lakini tusiwaachie wakashindwa kumwelewa Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalalu. Sallu ala nabi.
Ukimwachia mtoto asimuelewe Allah tabaraka wa taala, atakuwekea khadim idha marida.
Allah.
Ukiugua atakuletea mfanyakazi. Huyu ndio mzee wangu, mwangalie shingapi shingapi. Wakati huo we baba unataka mapenzi kutoka kwa mtoto, mtoto kaweka mtumishi. Kwa nini umempa elimu lakini hukumpa elimu ya kumjua Mungu? Jamani, sijui tunaelewana. Wakati huo wewe mzee ushazeeka sasa, unaumwa, unauliza Abdallah yuko wapi? Yeye anakuambia baba, si nimekuwekea mtu. Baba, wewe utakuwa ukorofi sasa. Atakwambia hayo. Kwa nini umemnyima maarifa Allah, maarifa ya kumjua Allah tabaraka wa taala? Turudi kwa huyo Abu Lahabi, watu walimkimbia, akawa anaugua peke yake ndani, peke yake. Angalia hatima yake kwa jeuri aliyokuwa akifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata wewe leo ukifanya jeuri, hatima yako itakuwa mbaya tu, itakuwa mbaya tu, haiwezi kuwa nzuri hata siku moja. Mara ghafla taarifa zinakuja kwa watoto wake kwamba baba yenu kafa. Yule tabbat yada abi lahabin wa tab, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mzee wenu hayupo tena. Wakaanza kushauriana, sasa nani anaingia? Labda uende wewe, labda uende wewe. Siku ya kwanza ikapita, mzee yuko peke yake ndani, kafa. Siku ya pili ikapita, mzee yuko ndani, kafa. Siku ya tatu inapita, mzee yuko ndani, kafa. Angalia adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Siku ya nne wale watoto wanashauriana, wanasema watatutukana watu wa Maka endapo huyo mzee ataozea ndani. Sasa tunafanyaje? Tukachimbeni kaburi. Wakaenda wakachimba kaburi. Sasa tunamzikaje huyo? Wanasema tafuteni miti mirefu. Kwa hiyo wakawa mtu anashika mti huko anashika mti, wanambiringisha namna hii mpaka kwenye shimo lake. Walipofika hata kufukia waliogopa. Fa alqauhu bil hijara, wakawa wanasukuma mawe, hiyo linaingia. Yani ndio mazishi ya Abi Lahab hayo. Fanzur kaifa kana aqibatul mukadhibin, tazama ulivyokuwa mwisho wale ambao wamkadhibishao Allah tabaraka wa taala. Sasa turudi katika hal ataka hadithu Musa, hivi yamekufikia Nabii Muhammad maongezi ya Nabiyullahi Musa? Hivi zimekufikia Nabii Muhammad habari za Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam? Biidhnillah, kesho tutagusa habari hii ya Nabiyullahi Musa. Kwa kuwa jana tuliacha kiporo kidogo, tukamuomba shekhe katika siku ya leo kama atakuwa na maandalizi aje atusaidie na kutufafanulia tupate faida. Kwa nini malakul mauti wakati alipoambiwa lete roho yako nikabidhi na Mwenyezi Mungu, alipobaki yeye na Allah tabaraka wa taala, kwa nini alikwenda pahala kati ya moto na pepo? Yani katikati ya moto na pepo. Kwa nini alikimbilia hapo na ndio akaitoa roho yake? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakaushika msimamo huo, wakati wa kufa kwao watateremkiwa na malaika. Wale malaika wanateremka kwa kazi mbili tu, waliwaza wale wanaokufa, na liwazo lenyewe alla takhafu wala tahzanu, ni kuambia msiogope na wala msihuzunike. Nini tunachofundishwa katika aya hii? Ili mtu asipate kuhisi maumivu ya kutolewa roho, cha kwanza lazima aliwazwe. Kwanza kwa kuondolewa hofu, lakini pili kwa kuondoshewa huzuni. Lakini liwazo linaongezeka pale anapoonyeshwa kule anakokwenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, wataambiwa furahini kuipata pepo muliokuwa mkiahidiwa. Ina maana mtu atakapokuwa anatolewa roho yake ataonyeshwa ile sehemu anayokwenda. Kile kitendo cha kuona ile sehemu anayokwenda ataliwazika. Sasa yale maliwazo ya kuiona pepo ambayo mala ainu ra'at wala udhunu sami'a, pepo ambayo jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia sauti zilizomo humo, wala khataran ala qalbi bashar, wala wazo kupita katika moyo wa kiumbe akafanya imagination kufananisha labda pepo inaweza ikawa hivi na vile. Maliwazo haya yanamfanya yule anayekabidhiwa roho yake asipate maumivu. Kwa lazima tuelewe kwamba ili usiumie wakati roho yako inatolewa, lazima uliwazwe. Na Imamu al-Mufassirin, kiongozi wa wafasiri, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, anayekabidhiwa roho yake anaonyeshwa pepo tu? Mtume anatufundisha, anasema hapana, kwanza lazima aonyeshwe moto. Akishaonyeshwa moto, anaambiwa haya ndio yalikuwa makazi yako wewe kama ungemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa ulimtii Allah, pale moto unaondoshwa, analetewa pepo. Allah amekubadilishia makazi, kakupa makazi haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale mja mwema ataona kama vile anacheleweshwa vile kutolewa ile roho.
Atataka itolewe haraka ili aingie kwenye hizo neema za peponi alizoonyeshwa na Allah. Lakini pale alipoonyeshwa moto kisha akaambiwa ulipomtia Allah, Allah akakubadilishia akakuonyesha pepo, Mtume anasema kutaingia katika moyo wake furaha ambayo haitoondoka mpaka siku ya Kiyama. Maana atasema, kumbe makazi yangu yalikuwa ni pale, nilikuwa na makazi mabaya kiasi hiki, lakini kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amenibadilishia makazi yangu yamekuwa haya. Kutaingia furaha katika moyo wake ambayo haitotoka mpaka siku ile anafufuliwa.
Allahu Akbar.
Wakati ule yeye analiwazika kwa kufikiria hivyo, ndio malakul maut anashughulika kuitoa roho yake. Kwa hiyo kwa kuwaza ukali wa moto, lakini anawaza neema za peponi, hatosikia hayo machungu. Na hivi ndivyo ilivyo kwa malakul maut, kwa sababu na yeye atahisi uchungu, atakwenda katikati ya pepo na moto atakapokuwa anashuhudia neema za peponi, lakini anatazama ukali wa moto. Hii itakuwa inamliwaza angalau kuhafifisha yale maumivu ya kujitoa roho. Na jambo hili limeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliwahi kuulizwa, hivi kuna mfano wowote ndani ya Qur'ani ambao tunaweza tukaupata kuonyesha kwamba mtu roho yake itakapokuwa inatolewa hatopata maumivu kwa kuliwazwa na neema za peponi? Hii inaweza ikamfanya mtu asipate maumivu. Mtume akawaambia mfano wake unapatikana katika surati Yusuf. Kipindi kile Zulaikha mke wa Azizi alipomtaka Yusuf, mpaka wakawa wanakimbizana Zulaikha na Yusuf. Anafika mlangoni, Azizi anatokea pale. Zulaikha anamwambia mumewe, ma jazau liman arada bi ahlika su, utamlipa nini yule anayetaka kumzini mkeo? Yani Zulaikha anamgeuzia kibao Yusuf kuonyesha mbele ya mumewe kwamba Yusuf ndo alikuwa akimtaka. Yusuf naye anajitetea, si mimi bwana wangu, yeye ndo alikuwa akimtaka mimi. Akatoa ushahidi mtoto mdogo mchanga anayenyonya, ya abati in kana qamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburi fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Ewe baba yangu, tazama kanzu ya Yusuf ikiwa imechanika mbele, mama mkweli, Yusuf katika waongo, na ikiwa imechanika nyuma, mama muongo, Yusuf katika wakweli. Ndio pale Mfalme Aziz alipoitazama kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, akasema innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim, hakika hizi ni katika hila zenu nyinyi wanawake, hila zenu ni kubwa. Yusuf a'rid an hadha, Yusufu na kuomba yapuuze mambo haya, usiyatangaze nje, ni mambo ya aibu. Wastaghfiri li dhanbiki, nawe mwanamke omba msamaha kwa dhambi zako, innaki kunti minal khatiin, hakika wewe ulikuwa ni miongoni mwa wakosefu. Lakini habari zikavuja, wanawake wa Misri wakapata habari kwamba Zulaikha kamtaka Yusufu, na mpaka wakawa wanampiga vijembe, wanasema imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban, mke wa Azizi kamtaka mfanyakazi wake kwa nguvu. Kweli mwanamke mwenzetu kazidiwa na mapenzi, kaelemewa na mapenzi. Zulaikha kasema nyinyi hamujui uzuri wa Yusufu. Akawaalika, akawaandalia vitu vya kumenya, akawapa na visu. Kisha akamwandaa Yusufu huku ndani. Baada ya kuwa amemwandaa, akamwambia sasa Yusufu, hebu toka. Wale wakiwa wanamenya, Yusufu katoka hivi. Allah tukio hili analieleza ndani ya Qur'ani, anasema falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim.
Allahu Akbar.
Allah anasema walipomuona Yusuf walimtukuza, Na wakawa wanakata mikono yao na wakasema huyu si binadamu, huyu ni malaika aliyetukuzwa. Yaani walikuwa wanakata ile mikono bila kusikia maumivu, bila kujua. Sasa ikiwa mtu hasikii maumivu kwa uzuri tu wa binadamu, hivi anaweza akasikia maumivu kwa uzuri wa pepo?
Jalla jalalu.
Pepo ambayo Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mala ainu ra'at, jicho halijapata kuona, wala udhunu sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khataran ala qalbi bashar, wala wazo kupita kwenye moyo wa kiumbe akaifananisha. Ndio maana tunaambiwa wakati wa kufa wewe utaonyeshwa neema zilizoko peponi, lakini utaonyeshwa moto kwa hikma ya kwamba utamshukuru sana Allah kwa sababu kakuokoa. Badala ya kuingia motoni, makao yako yamekuwa ni pale. Kwa hiki kitakuwa ni kiliwazo kikubwa kwako wewe cha kukuhafifishia maumivu ya kutolewa ile roho. Ndio maana malakul maut atakapotaka kutoa roho yake atakwenda katikati ya pepo na moto ili avishuhudie vyote hivi, vimliwaze, huku nimeokoka, lakini mimi ni mtu wa huku, kwa hatosikia maumivu. Malakul maut ni mtu wa peponi bwana, kwa sababu ni katika malaika, na Mwenyezi Mungu anawasifia malaika, anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoamrisha, wanafanya yale walioamrishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa miongoni mwa watu watakaokuwepo peponi pia naye ni malakul maut, naye atakuwepo. Kwa hiyo hatopata maumivu hayo. Ndio hikma ya kukaa kati ya pepo na moto. Tabani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.